Sifu Yesu Kristo. Kati yetu kuna Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Moshi. Karibu sana Mheshimiwa. Samahani nimesahau kukutambulisha mwanzoni, hatukuzoea kuwa na watu wakubwa kama wewe humu kanisani. Karibu sana, karibu sana Mheshimiwa. Wapendwa ndugu zangu, kama tulivyosema pale mwanzoni, leo ni sherehe kubwa sana katika kanisa. Katika mtazamo wa imani, katika msingi wa imani, ni sherehe kubwa sana. Yesu Kristo Mfalme. Na mama kanisa alivyo na hekima na busara, akaweka sherehe hii mwisho wa mwaka wa kanisa, mwaka wa liturujia, mwaka wa kanisa. Leo tunafunga leo mwaka wa kanisa, na Jumapili ijayo tunaanza mwaka mpya. Mama kanisa ameweka sherehe hii hapa ili iwe nini? Anataka kuonyesha kwamba Yesu Kristo Mfalme ndiye ambaye ametuongoza katika safari yote ya ule mwaka kuanzia 2023 mpaka sasa. Yesu Kristo Mfalme ametembea pamoja na sisi akitutunza na kutulinda. Ametembea pamoja na sisi katika hiyo safari yote. Lakini pia mipango yote ambayo tumekutana naye tumeifanya mwaka huu, tusifikiri kwamba ni yetu. Aliipanga yeye, akaipanga na akawa anatoa neema na baraka za kufanya yale yote ambayo yako katika huo mpango wake mtakatifu. Lakini pia amekuwa anaratibisha yote ambayo yanatokea katika huo mwaka wake, na leo amehitimisha. Yuko hapo juu hapo, amehitimisha. Amehitimisha vizuri. Na kwa bahati nzuri na sisi tupo, tumetembea katika mwaka huo wote. Jamani, kuna ambaye yuko hapa ambaye alitoka kwenye huo mwaka alafu amerudi? Hakuna hata mmoja, wote tulikuwa hapa mwaka jana tuliposhukuru, alafu tukaanza tena. Kumbe ndugu zangu, kwa neno moja na zito, ni siku ya shukurani sana kwa Yesu Kristo Mfalme. Yesu Kristo Mfalme ambaye anayaongoza yote, alafu anayaratibisha yote, alafu anatoa baraka za kufanya yote ambayo yalikuwa katika hiyo safari ni yeye. Tulipokutana na changamoto, mambo mengine magumu, aliyetoa neema za faraja, vitulizo na matumaini mapya ni yeye. Na leo tumehitimisha pamoja naye. Tumpigie makofi na vigelegele Yesu Kristo. Sasa ningependa tuone kidogo, turudi kwenye maandiko matakatifu, ndio makimbilio yetu, kufahamu mambo mazito na magumu. Yesu Kristo Mfalme, hivi huyu ni nani? Ni nani? Turudi kwenye maandiko, yapo vizuri tu. Twende kwenye Danieli, tuko kwenye hilo somo lake la kwanza, Danieli 7 mstari wa 13 mpaka 14. Danieli anasema aliona katika njozi, yani katika usingizi huko, katika kuinuliwa, mfano wa mwanadamu. Yule mwanadamu akamwendea yule mzee wa siku. Unaona? Yaani ona mambo yanavyoanza, ni mambo ya huko kwenye umilele huko, tunaadhimisha si ya huko umilele yameanzia huko. Yaani Danieli anasema akiwa katika njozi, njozi katika maandiko matakatifu ni kama ni maono, ni kuinuliwa, ni kuchukuliwa na roho, si kwa namna ambayo kama hiyo ya kwetu tunajidanganya danganya hapa, tunasema kwamba nimeona Bikira Maria akiteremka, ameniambia mwambie paroko watu wa parokia ya Yesu Kristo Mfalme watubu sana, kwa vingine hili kanisa litavunjwa vunjwa. Haya ni mambo yako. Kuna watu wanaosumbua sumbua tumesema amepata maono. Haya ni maono ya kuhangaisha. Lakini kuna maono kweli katika watu watakatifu. Kuna njozi mtu anainuliwa na Mungu, Anainuliwa na Mungu aone mambo ya Mungu, na alafu baadaye ayashirikishe. Unamwona Isaya aliinuliwa akaona kule mbinguni akaanguka. Nenda ukasome Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza na kuendelea. Isaya anapoona kule mbinguni anaanguka kifudifudi, maana aliona kule mbinguni wale malaika jinsi walivyopiga magoti, wanasema wamezunguka kile kiti cha enzi, mtakatifu, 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 mtakatifu. Sasa akasema mimi nimepotea, Mungu wangu, niko wapi huku mpaka nimeona huko? Yaani kuna kuinuliwa, kuna kuinuliwa Mungu anavyopenda. Sasa Danieli aliona njozi usiku, akainuliwa, akaona mfano mwanadamu, na yule mfano mwanadamu akaona yuko katika mawingu kama mawimbi ni ya mbingu, na sasa yuko huko, akaletwa mbele ya yule mzee wa siku. Mzee wa siku hapo ni nani? Bila shaka ni Mungu Baba tu, Mungu wa milele. Tunasema ndiye chanzo cha umungu. Source of divinity ni Mungu Baba. God the Father is the source of divinity. Ndiye chanzo cha umungu. Hao wengine wote wamezaliwa na yeye kwa namna za ajabu za kimungu. Sasa yule mtu ambaye ni mfano wa mwanadamu akaletwa, akasogezwa mbele ya huyu mzee wa siku. Sikiliza sasa, yule mzee wa siku ambaye ndiye mwenye mamlaka, ndiye Mungu mkuu, ndiye Baba wa milele, naye akapelekwa karibu naye, akampa mamlaka, utukufu na ufalme. Akaendelea akasema, watu wa kabila zote na mataifa yote na lugha zote watamtumikia. Ufalme wake ni wa milele na mamlaka yake hayataisha milele. Hapo ni nani? Hapo ni nani? Kwa haraka haraka tu. Ufalme wake ni wa milele na mamlaka yake hayataisha kwa milele. Ni nani huyo? Yesu. Sasa ni huyo nani akiwa anaona njozi, ndivyo mambo yanavyoanza. Sasa imekuwa hivyo. Kumbe huyu ni Yesu amesha tangu huko kwenye mambo huko yanapoanzia, Danieli anaona hilo jambo. Sasa ninakuja taratibu. Hayo mamlaka, utukufu na ufalme aliyopewa Mwenyezi alikuwa anapenda kwamba hiyo asafishwe, apite kwanza kwenye mpango wake mtakatifu. Mpango wa Mungu Baba ni kwamba Yesu atakuwa mwanadamu, alafu ataishi na watu, alafu atateswa mateso ya msalaba, atakufa kifo cha aibu na atafufuka. Atakuwa amekwisha kufanya hiyo kazi ya Mungu ya kuunganisha watu na Mungu, ya kuwaeleza Mungu ni nani alivyo na upendo. Sasa hapo ndipo sasa anaingia hapo kwenye huo, anaingia kikamilifu kwenye hayo mamlaka, kwenye huo utukufu na ufalme, ambapo kabila zote, mataifa yote na lugha zote watamtumikia. Mamlaka yake ni ya milele na ufalme wake ni wa milele. Sasa Yesu baada ya kupitia hapo, ameingia sasa hapo, ni mfalme huyo, na haikuwa rahisi. Tunasikia somo la Injili, tutaweza kuona jinsi pia Yesu amefanya kwanza ule mpango wa Baba ili aweze kuingia kikamilifu katika hiyo hali ya kuwa na mamlaka, utukufu na ufalme. Na mamlaka yake ni mamlaka ya milele na ufalme wake ni wa milele. Yesu alipita hapo katikati hapo, basi hii maanzia mbali huko, lakini akafanya mpango wa Baba hapo, akatakaswa. Ndio tunaona eti huyu mtu sasa, sikiliza, anakutana na Pilato sasa. Yesu ni namna hiyo na anafahamu yeye ni nani. Sasa akiwa duniani haya yote ameyabeba. Sasa anakutana na Pilato leo, anamwambia Pilato, anamuuliza.
Nani Yesu sasa anamwambia, anapomwambia nani amekuambia hayo, kuambia anamwambia ama aye Pilato, ama wewe unamwambia hivyo Mungu, anamwambia ama watu wako ndio wameniambia kwamba wewe naleta matatizo huku. Sasa nakuuliza wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yaani Pilato anajisikia kweli, laiti kwa angefahamu yuko na nani, angeanguka magotini aombe baraka. Angeanguka magotini aombe baraka. Sasa ama, yaani mimi Myahudi, mimi ni watu wako ndio wamekuleta kwangu. Sasa lakini Yesu ameenda hapo, akaenda tena akamuuliza, je, umefanya nini? Yesu akamwambia, baada amemuuliza tena swali, wewe ni mfalme? Wewe u mfalme kweli? Yesu akajibu, wewe wasema. Yesu ni mfalme, tumeshasikia. Yaani Danieli anaona kwa mbali, yaani mtu ambaye ni mfano wa mwanadamu amebebwa katika mawingu ya mbingu, akaletwa katika yule mzee wa siku, akasukumwa karibu naye, na yule mzee wa siku akampa mamlaka na ufalme wa milele. Na hapo hapo anamwambia kwamba makabila zote pamoja na lugha zote pamoja na mataifa yote yatakutumikia wewe. Sasa ameshatoka huko, lakini Yesu Mungu akasema ni lazima apite katika mpango wake, mpango wa kuwaunganisha wanadamu pamoja naye, maana kuna makasoro hapo. Sasa ndio anajakutana na Pilato huko, lakini Yesu anafahamu hayo yote. Sasa anamuuliza Pilato, anamuuliza wewe ni mfalme? Yesu anajibu kwa unyenyekevu, wewe wasema, wewe wasema. Kama unasema hivyo ni sawa, umepata. Lakini hata kama ungesema mimi ni mfalme, mimi ni mfalme. Ndivyo nilivyo. Na mimi sio mfalme wa ulimwengu huu, si mfalme wa kisiasa. Mimi ni mfalme wa milele. Nimewekwa kufanya kazi ya Mungu. Nimfanyie Mungu wa milele kazi yake hapa duniani. Nimfanyie Mungu wa milele kazi yake hapa duniani, ambayo ndiyo somo la pili linasema hivi: Yesu amekuja kueleza ukweli wa Mungu, mpango mtakatifu wa Mungu. Yesu amekuwa ni mkombozi, akatukomboa kwa njia ya damu yake takatifu, ndio mpango wa Baba, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu. Amepelekwa na Mungu Baba kuja kuwafanya watoto wake kuwa wanani? Kuwa wafalme, kuwa wafalme na makuhani wa Mungu. Maana yake nini? Ndugu zangu, katika ubatizo msifikiri kwamba ni sisi mapadi tu ni makohani, na nyinyi wote ni makohani. Ni makohani kwa ubatizo. Mmefanywa makohani kwa ubatizo kwa sababu mmeingizwa katika maisha ya Kristo, mkaingizwa katika utume wa Kristo. Na hivi kuwa ufalme na makohani maana yake nini? Ni kuwa watu wa sala, ni kuwa watu ambao wanatakasa, watu wanaohurumia, watu wanaosamehe wengine, watu ambao daima wanafanya kazi ili kumpendeza Mungu, watu ambao wanaiangalia altare ya Bwana daima kama mnavyofanya. Nyinyi ni makohani wa Bwana. Sasa mko katika kuadhimisha ufalme wa Mungu. Ni makohani wa Mungu, ni wafalme kwa sababu mko katika sala. Makohani kazi yao ni kusali, kazi yao ni kufanya tafakari ya neno la Mungu, kazi yao ni kuonyesha huruma kwa watu wa Mungu, kwa watu wadogo. Kwa hiyo Yesu ndiyo kazi ambayo amepelekwa kuja kufanya wana wote wa Mungu kwa njia sadaka yake, kwa njia sadaka yake aliyetoa nafsi na akatukomboa kwa damu yake takatifu, akatufanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu. Sasa amepelekwa huku duniani kufanya hivi. Kumbe Yesu pale anashangaa anavyoulizwa, wewe ni mfalme? Anasema ndiyo, mimi ni mfalme na nilikuja kwa sababu hiyo. Ufalme wangu si wa ulimwengu huu hata kidogo. Ni ufalme mwingine, ni Ule ambao umesemwa katika Agano la Kale na Danieli kwamba yule mzee wa siku alimpa mamlaka na utukufu na ufalme, na akamwambia kwamba kabila zote na mataifa yote na lugha zote watakutumikia. Ufalme wake ni wa namna hiyo. Yeye ni mfalme wa milele kwa kuzaliwa. Sasa ndugu zangu, tuko hapo tunamwadhimisha mtu ambaye ni wa juu sana, ametoka kwenye umilele. Mwenyezi Mungu akapenda afanye kazi yake ya ukombozi hapa, atuunganishe na yeye ili na sisi tuweze kufanana na Yesu, tuwe makohani, tuwe watu wa sala, tuwe watu wa ibada, tuwe watu wa tafakari za kiroho, tuwe watu ambao daima katika mioyo yetu kumejaa uchaji, kumejaa ibada, kumejaa utakatifu. Ndio makohani hao, na hivi tuweze kuadhimisha ufalme wa Mungu. Sasa tunapoadhimisha sherehe ya Yesu Kristo Mfalme, tujue kwamba ni mtu mkubwa sana. Yesu Kristo Mfalme ni mfalme wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Ni mfalme wa utukufu na ukuu. Amejaa utukufu na ukuu, amejaa mamlaka, amejaa enzi, amejaa ushindi. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mungu aliyekuweko, aliyeko na atakaye kuwako, na atakuwako kwa milele yote, mwenye enzi, yani Yesu. Huyo ni Yesu Kristo Mfalme. Yesu Kristo Mfalme ni mfalme wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Utukufu na ukuu ni wake, mamlaka ni yake, enzi ni yake, ushindi ni wake. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye ni Mungu aliyekuweko, aliyeko na atakaye kuwepo. Amina. Sasa huyo mtu wa namna hiyo ndiye tunayemwadhimisha, ndiye msimamizi wa parokia yetu ya Kristo Mfalme na ndiye msimamizi wa jimbo. Mnaonaje hapo? Narudia tena sifa zake. Hamjasikia sifa zake, mngepiga makofi wote. Yesu Kristo Mfalme ni mfalme wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nyinyi mnajua, yani hata sisi binadamu tuna umaskini mkubwa sana. Kuna vitu vingi sana havionekani, yani utitiri kuliko sisi, lakini kwa sababu ya limitation yetu, kwa sababu yani ndio upeo wetu tumefikia hapo, hatuvifahamu. Lakini yeye ni mfalme, hivyo anavifahamu kimoja baada ya kingine. Yeye ni mfalme wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Yeye ana utukufu wote, ukuu wote ni wake, mamlaka, enzi, ushindi, vyote ni vyake. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Mungu aliyekuwako, aliyeko na atakayekuwako. Yeye ambaye ni mwenyezi, yeye ambaye ni mwenyezi. Mtu mzito kweli huyo, ni mfalme huyo tunamwadhimisha leo, msimamizi, mwombezi, anayebariki parokia yetu, lakini pia anayebariki jimbo letu lote, kwa sababu kwa kadiri ya mpango wa kanisa, yule mtakatifu ambaye ni mkuu wa kanisa kuu ni mtakatifu wa jimbo lote. Ni kweli kuna watakatifu wengine wa hayo maparokia. Hata sasa hivi tumetoka parokia Mtakatifu Stefano, kuna parokia Mtakatifu Monica, kuna parokia jina takatifu la Bikira Maria, kuna parokia nyingi, kuna parokia 87 jimboni sasa hivi, lakini zote zimekamatwa na kanisa kuu. Zote ziko hapa leo tunaziadhimisha. Muone jinsi nyinyi watu wa kanisa kuu mlivyo wakubwa. Kwani hata sijui kama mnanielewa, yani mngefurahi sana. Yani nyinyi ni parokia ya Kristo Mfalme jimbo la Moshi, lakini ni kanisa kuu hili. Kwa sababu ni kanisa kuu, kwa kadiri ya mpango wa mama kanisa, kanisa kuu Ndilo linakamata makanisa yote ya jimbo. Kwa hiyo parokia zote 86 za jimbo ni nyinyi mmezikamata, watu wakubwa sana. Na huyu somo wenu Yesu Kristo Mfalme ni mtu mzito sana, anatikiza ulimwengu, anatikiza. Yeye ni mfalme wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Ukuu na utakatifu ni wake, mamlaka ni yake, enzi ni yake, ushindi ni wake. Yeye ni Alfa na Omega. Alfa ni kwamba ni kuanzia kule uende kule, Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye ni Mungu aliyekuwako, aliyeko na atakayekuwako, Mwenyezi, yani mwenyezi, mwenye enzi, mwenye nguvu. Tumpongeze kwa vigelegele. Sasa ndugu zangu, tunapokuwa na mmoja ambaye ndiye msimamizi, ndiye mkuu wa parokia yetu, wa jimbo letu, mtu mkubwa kama huyo, sisi tunapaswa tufanye nini? Tunarudi pale kwenye somo la pili. Yesu amekuwa ni shahidi mwaminifu na wa kweli katika yale yote ambayo Baba alitaka kwake. Ni shahidi mwaminifu na wa kweli. Amefanya mambo ya Mungu Mwenyezi kama alivyotaka kuanzia moja mpaka mwisho, perfectly, kwa ukamilifu kabisa. Kwa hiyo anaitwa ni shahidi mwaminifu na wa kweli, na sisi tunaitwa tuingie hapo. Yeye amekuja kutufanya tuwe ufalme na makohani wa Mungu, tuwe watoto wa Mungu, watoto wa sala, watoto wa ibada, watoto waliojawa na uchaji, waliojaa na uadilifu, waliojaa na ibada, tunajiunganisha na Mungu daima, watoto ambao zile tunu za ufalme wa Mungu, ufalme wa Yesu, tuzifanye ziwe zetu pia. Tutasikia katika utangulizi leo, tutasoma au tutaimba zile tunu ambazo ni za ufalme wa Yesu. Ni ufalme wa ukweli, ni ufalme wa kweli, ni ufalme wa uzima, ni ufalme wa utakatifu, ni ufalme wa neema, ni ufalme wa haki, ni ufalme wa mapendo na amani. Sasa kama sisi kweli ni watoto wa Kristo Mfalme, ni wafuasi wa Kristo Mfalme, wa Yesu Kristo Mfalme, ni lazima tupambwe na hizo fadhila za ufalme wake. Yaani yeye katika nafsi yake, katika mjao wake, Mungu alivyompamba kwamba mamlaka yote ni yake, enzi yote ni yake, utukufu wote ni wake, enzi, ushindi ni wake. Sasa alivyompamba hivyo, ni mtu mzito sana. Yeye ni kitu gani? Yeye amepambwa na kitu gani? Ni kitu gani ambavyo vinamfanya yeye sasa ufalme wake una kitu gani cha Mungu? Ufalme wake umejaa hizo tunu za Mungu, tunu za umilele, tunu za umilele, ukweli. Tuwe watu wa kweli. Ni mfalme wa ukweli, ni mfalme wa uzima. Uzima gani? Uzima wa kimungu. Ndugu zangu, uzima wa kimungu. Leo nimewauliza wale watoto wangu kule Kariwa, uzima wa kimungu. Nyinyi mnao uzima wa kimungu ndani yenu? Mna neema ya utakaso ndani yenu? Mnasikia kwamba ndani yenu kuna Yesu? Mnasikia kwamba kweli kuna Yesu ndani yenu? Naona gani hapo vijana? Kuna ukishaona wanafanya hivyo kuna shida. Ndugu zangu, nawauliza sisi wapendwa wa Yesu Kristo Mfalme, hizi tunu, sisi ni watu tunaopenda ukweli, tunapenda ukweli, tunausimamia ukweli, tuko tayari kufa kwa ajili ya ukweli.
Tunu ambazo ndio sifa, ndio fadhila zimepamba huo moyo wa mfalme mkuu ambaye ndiye mfalme wetu wa parokia yetu na wa jimbo letu. Sasa tuje nyumbani, tunajifananisha na yeye. Yaani tutaimba leo kwenye utangulizi, ufalme wake ni wa namna gani? Ufalme wake ni ufalme wa ukweli na uzima. Ufalme wa ukweli. Ziko saba, hesabu. Ufalme wake ni wa ukweli. Tukoje katika swala zima la ukweli? Tunaishi ukweli? Tunaishi ukweli? Tunasema ukweli? Tunasimamia ukweli? Tunaishi ukweli wa Ukristo wetu, wa Ukatoliki wetu, na tuko shahidi mwaminifu na kweli kama Kristo. Tuko tayari kufa kama anavyoulizwa na Pilato, anakuwa mnyenyekevu tu na iko tayari kuuawa kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Tuko tayari kusimamia ukweli. Wakristo mbona mnijibu? Mimi nauliza Bwana. Mimi nauliza ni mwalimu. Jamani, nauliza ukweli vipi? Ni fadhila, ni fadhila, ni tunu ya kwanza ya mfalme Yesu Kristo, mfalme, rafiki yetu na msimamizi wetu. Tukoje hapo? Ukweli wa kimungu. Ukweli, ukweli katika maisha yangu ya kiroho. Ukweli katika maadili nikoje? Ukweli katika nidhamu, ukweli katika kutimiza taratibu za wito wangu kama askofu, kama padri, kama mtawa, kama baba wa ndoa, kama mama wa ndoa, kama kijana. Uko umesimama katika ukweli unaoelezwa, unaofundishwa na Mungu, unaofundishwa na Kanisa Katoliki, unaofundishwa na maandiko matakatifu katika kuishi huo wito. Haya, pendo ya pili, tunu ya pili ni uzima, ni ufalme wa uzima. Tukoje hapo? Ni ufalme wa uzima, yani uzima wa kiroho, yani neema ya utakaso, neema ya utakaso. Yani kuanguka au kuchapuka si hoja, si ajabu. Mwenyezi Mungu amependa kutuumba hivyo tukiwe dhaifu, tuwe dhaifu, tuko dhaifu daima, pamoja na jitihada zetu tunakuta hapa na pale tena tumechanguka. Je, tunakimbilia maungamo matakatifu? Tunakimbilia kiti cha huruma ambacho kiko hapo daima. Hawa mapadi wako hapa daima, wamewekwa tu kuwa kama alama ya kumimina hiyo huruma ya Mungu, na sisi takataka wengine tu ni wadhambi, na sisi tunaenda kuungama, lakini kwa jina la Mungu wanasamehe. Je, tunakimbilia maungamo ili uzima wa Mungu uweze kurudi ndani yetu, neema ya utakaso irudi ndani yetu? Tafakari hiyo, uzima wa utakatifu. Tuna hamu ya utakatifu, tunachuchumia utakatifu. Tunajua kwamba sisi hapa sio kwetu. Mungu ametuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na baadaye twende tukaishi naye mbinguni kwa milele yote. Je, tuna hamu, tuna bidii, yani tunapania kuwa watakatifu? Hiyo ni tunu nyingine ya huyo Yesu Kristo mfalme, huyo mfalme wetu. Mfalme wetu ni mkweli, amejawa na ukweli, amejawa na uzima, amejawa na utakatifu. Ya nne, neema. Je, neema ya utakaso iko ndani yetu? Na neema za msaada, je, tumefungua milango ili neema za msaada? Neema za msaada ni neema tunazozipata kila wakati tunapomuita Yesu, tunapomuita Mama Bikira Maria, tunapoita mbingu. Kama uko vizuri unapokea hizo neema. Je, tuko hekalu la kupokea neema za Mungu? Ni ufalme wa haki na mapendo. Haki, haki, mapendo, amani. Kila wakati tunasali kuomba amani katika nchi yetu, kuomba amani katika jimbo letu, kuomba amani katika familia zetu, kuomba amani katika roho zetu. Je, tunailinda amani na kuitunza amani kutoka ndani huku tuje kwenye familia, tulinde amani ya familia, tulinde amani ya familia, tulinde amani ya familia, tulinde amani ya nchi. Sasa mimi ni kule Kahama tulikuwa na sekondari hizi Za kanisa wanafundisha huko masista. Sasa nimepata uchungu sana wakati wa likizo, wakaja wazazi tena sio mmoja, karibu 10, wanakuja hawa, wanakuja hawa. Baba Askofu, mimi nilikuwa naomba tu, nilikuwa naomba tu. Sio wazazi, ni wale watoto wenyewe. Baba Askofu, mimi nilikuwa naomba tu wakati wa likizo nibaki hapa shuleni na masista. Kwa nini? Napata tu wakati kule nyumbani hakuwezekani baba. Kule nyumbani hakuwezekani baba, anaanza kulia. Nini? Yaani ukienda kule, yani nikimwona baba anavyomtupia mama chupa na mama anamtupia panga, napata uchungu baba, naweza kufa. Ehe, kwenye familia huko. Eti baba anamtupia chupa ya bia mama, na mama anachukua kisu anamtupia, na watoto wanaona na wanasoma shule ya Mtakatifu Teresa mtoto Yesu, shule ya Malkia Bikira Maria, shule ya Malkia Bikira Maria Malkia wa Mbingu. Ehe, sasa pale wanalelewa, yani anaona kule nyumbani tofauti kabisa. Hapa niko mbinguni, kule nyumbani haiwezekani. Je, tunatunza amani ya familia? Tunatumia mbinu zote kutunza amani ya familia? Sasa tuangalie jamani, hizo tunu za Yesu Kristo Mfalme: ukweli, uzima, utakatifu, neema, haki, mapendo na amani. Tumuombe sana Bwana Yesu atusaidie tuweze kutunza hizo tunu. Tuweze kutunza hizo tunu. Na hapo ni lazima tuwe mashahidi kama Yesu mwenyewe. Yesu anaitwa ni shahidi mwaminifu, mwaminifu na shahidi mwaminifu na kweli. Amekuwa mwaminifu na kweli katika yale yote ambayo Mwenyezi Mungu alipenda kwake. Na Mungu akamuinua sana, ndio akampa hayo mamlaka ambayo hayatakwisha. Akampa huo uwezo, akampa enzi. Sasa sisi pia tuangalie kwa kweli, tusiwe kwamba tuna jina kubwa namna hiyo alafu sisi baadaye tukapoteza hadhi hiyo ya kuwa ni watoto wa Yesu Kristo Mfalme. Hata kama jimbo lote wanapaswa kuangalia hapo tu, maana Yesu Kristo Mfalme anaangalia jimbo lote. Kwa ndugu zangu, ninawaalika tutunze na tupanie sana kutawaliwa na hizi sifa na hizi tunu na hizi fadhila za Yesu Kristo Mfalme. Tusiogope. Kwa bahati nzuri Yesu anatupenda mno, hakutuacha yatima. Yaani kwenye kanisa Katoliki daima, jana nimewafundisha Wakristo wakati wa sinodi, kanisa Katoliki ni mama. Kanisa Katoliki ni mama. Kanisa Katoliki ni mwalimu. Kanisa Katoliki ni mlezi. Kanisa Katoliki ni mpatanishi. Kwa hiyo hujaachwa yatima. We njoo tu kwenye kanisa Katoliki utapata tu watu wa kukusaidia, misaada ya kukusaidia, watu wa kukusaidia urudi kwa Yesu. Uwe kweli ni mfuasi wa Yesu Kristo Mfalme. Uwe kweli ni mwanafamilia wa Yesu Kristo Mfalme. Ni mwanafamilia wa Yesu Kristo Mfalme. Yeye ametukumbatia. Je, wewe ni mwanafamilia hai wa Yesu Kristo Mfalme? Kuna shida. Nani ambaye haanguki? Nani ambaye hatelezi? Njoo kwa mama. Kanisa Katoliki ni mama. Kanisa Katoliki ni mwalimu. Kanisa Katoliki ni mlezi. Kanisa Katoliki ni mpatanishi. Ndio masaliko ya maungamo yako huko. Ndio maana mapadi wako hapa. Ni mpatanishi. Tunapatanishwa na Mungu daima. Kwa nini uji? Kwa nini uji upatanishwe na Mungu? Kwa nini uji kwa hawa watawa hapa uwaeleze mambo yako? Ni watu wa Mungu hao wanasali usiku na mchana, watakusikiliza, wakushauri. Ni kwa nini usije kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo ukutane na Wakristo kule ueleze, alafu tupige magoti tusali rozari tukuombee? Ni kwa nini usije huku kanisani ukawa unasali novena kwa Yesu Kristo Mfalme kwa muda wa siku 9, ukamweleza hilo jambo lako, hiyo changamoto yako? Kwa nini usiende kule kwa Yesu wa kuabudu kule nyuma kule? Sasa kanisa Katoliki yani liko hapa, yani kweli, hebu chunguza. Kanisa Katoliki ni mwalimu, linafundisha. Naona sasa hivi nimefurahia sana kweli wiki hii mapadi wanavyotufundisha, Mapadi wametukusanya hapo, wanatufundisha mambo ya kina katika lile kongamano. Nashangaa kongamano mwalikwa hamkuja. Ni kwa nini hamkuja kwenye kongamano? Nyinyi Wakristo. Nyinyi Wakristo Mfalme au umetoka Mengwe? Watu waliotoka Mengwe hapa nyosha mkono. Maili 6, Mtirini, Naibini. Sasa ni kwa nini maalikwa kwenye kongamano alafu amkuja wengi hivi? Sasa kule kwenye kongamano kwa kweli nimefurahi. Pale unaweza kuona kabisa kanisa Katoliki ni mwalimu. Mapadi walikuwa wanatufundisha mambo ambayo ni mazito, ni katekisimu, ni Injili, ni mafundisho ya kanisa, mengine tumesahau. Kanisa ni mwalimu. Kanisa ni mama. Mama daima anakumbatia. Mama anakumbatia daima, hata kama litoto limetoka huko limeenda iba, eti mama linakamatwa huko, linapelekwa kwenda kufungwa huko, mama bado anambusu. Ni mama, ni mama, ni mama. Mama anafahamu mambo mengi ya mtoto. Kanisa ni mama. Hata wakati mmoja mama mwachi mtoto wake, hata kama ameiba bado anaiba na anapigwa huko, anapelekwa jela huko, mama bado anamkumbatia tena, anampiga busu, mtoto wangu, naomba ukifika huko basi nitakuwa nakuombea tu. Wewe unambusu mwizi. Mtoto wangu. Wewe unacheza na mama. Mama ni mtu wa maana sana. Nyinyi vijana wa kiume, nyinyi na wa kike, mheshimu sana mama. Sasa kanisa ni mama. Kanisa ni mama. Mama anakumbatia daima, hata kama kuna uchungu namna gani anakumbatia. Kanisa ni mlezi. Yaani inatafuta namna, yani namna zote za kutoa yani mafundisho atakayomsaidia ili asipotee. Kanisa ni mlezi. Kanisa ni mpatanishi. Ama baba tu sio kuungamisha tu, njoo ukawaeleze matatizo, changamoto zako, watakueleza mambo ya kufanya na Yesu, watakueleza ni sehemu gani kwenye Biblia utaweza kusoma. Alafu baada ya wiki moja unakuja tena, watakwambia fanya novena hii kwa Bikira Maria Malkia mama wa familia, watakwambia fanya novena kwa Yesu Kristo Mfalme, alafu baadaye tutakutana, watakwambia. Sasa usibaki mwenyewe kama umefungwa kwa namna moja au nyingine na yule mwovu. Na umesikia sala ya kwanza leo. Sala ya kwanza inasema, Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwamba umempeleka mwanao kuja kufanya yote upya. Tunakuomba kwamba Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie ili wale ambao wamekamatwa na yule mwovu wakafanywa watumwa waweze kwa neema yako kutoka huko. Ni kweli huku kanisani kuna watu waliofungwa, tumefanywa watumwa wa yule mwovu. Sasa tunahitaji kukombolewa kutoka huko, kujinasua. Tutajinasuaje? Sisi wenyewe hatuna uwezo. Kanisa ni mwalimu, kanisa ni mlezi, kanisa ni mpatanishi, kanisa ni mama. Ndugu zangu, nyinyi mtu akiwauliza kwa mfano, sijui mngejibuje. Mtu akiwauliza nyinyi Wakristo wa parokia ya mjini Yesu Kristo Mfalme, ni kitu gani cha maana mlicho nacho kuliko watu wengine? Mngemwambiaje? Ni kitu gani cha pekee mlicho nacho kuliko watu wengine, kuliko parokia nyingine? Nyinyi ni wa Yesu Kristo Mfalme. Wengine wote wanaanguka magotini kwa Yesu Kristo Mfalme, lakini nyinyi mmemkamata Yesu Kristo Mfalme. Kwa hiyo mtu akiwauliza nyinyi watu wa Yesu Kristo Mfalme mna nini? Msianze kuhesabu, oh, sisi kwa kweli tunaona tuna maua mazuri sana, tuna mapadi sawa tu, tuna masista, tuna kanisa kubwa, alafu tuna kinanda, waimbaji wazuri kweli ambao kila siku wanabadilisha sare. Yani hilo sio la maana. Waambie sisi tunaye Yesu Kristo Mfalme, na hapa ingia hapa utapata kitulizo, utapata faraja. Yaani na usifanye mchezo, usiingie hapa kama uko vizuri. Hapa ni kwa Yesu Kristo Mfalme, na sisi ni wa Yesu Kristo Mfalme. Sasa kwa hiyo kama nyinyi ni watu ambao ni wazito namna hiyo, yaangalieni sasa mahusiano yenu na huyo Yesu Kristo Mfalme. Basi ndugu zangu, ni sherehe yetu wote tunapotakiana heri ya sherehe hii, tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atupe ujasiri wa kuondoa yale ambayo yanaweka ukuta tusiweze kumkumbatia, kumfurahia, kumwadhimisha na kumuinua Yesu Kristo Mfalme katika mioyo yetu, katika familia zetu, katika kazi zetu kama inavyotakiwa. Tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atupe ujasiri wa kusogelea kanisa Tuondoe yale yanayotusumbua, maana katika kanisa Yesu Kristo Mfalme ameweka misaada na neema yote ya kutusaidia. Tumwombe atusaidie, tumwombe atupe nguvu, tumwombe atupe ujasiri wa kuwa kweli watoto waaminifu, wafuasi waaminifu, marafiki waaminifu wa huo ufalme wake mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.